Vijana hasa wa jamii ya kifugaji wametakiwa kujitolea kupitia mafanikio yao pale wanapofanikiwa, hasa katika kukumbuka shule walizozisoma tangu awali. Hayo yamesemwa na Profesa Melubo Kokel, mkazi wa kijiji cha Mokilal, kata ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, wilayani Ngorongoro, mkoani Arusha, katika mahafali ya darasa la saba wa shule ya msingi Mokilal, ambayo naye ni tunda la shule hiyo tangu mwaka 1986 hadi 92. Profesa Kokel, ambaye ndiye mgeni rasmi katika mahafali hiyo, amewashukuru walimu na kamati ya shule kuona umuhimu wa yeye mkazi na tunda la shule hiyo kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi, ambapo ametatua baadhi ya changamoto za shule hiyo kwa kutoa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 5,500,000 ikiwemo sola watts 300, jenereta, printer pamoja na milioni 4 kwa ajili ya kuwasaidia baadhi ya watoto wenye uhitaji na watakaofanya vizuri katika masomo yao pindi tu matokeo yatakapotoka. Katika msafara huo wa Profesa Kokel kuelekea shule ya msingi Mokilal alikosomea elimu yake ya msingi, aliambatana na mdau wa maendeleo Daniel Porokwa kutokea wilayani Monduli na baadhi ya wadau wengine, timu ya ushindi ya Ngorongoro ikiongozwa na Isaac Kimai na wengine, ambapo ndio waliosaidiana katika kufanikisha hilo na kuendelea kuunga mkono kwa watakuwa walezi wa shule hiyo. Awali wakisoma risala fupi kwa mgeni rasmi, wahitimu hao wa darasa la saba wa shule ya msingi Mokilal wameeleza changamoto hizo ikiwemo ukosefu wa mwanga. Nao baadhi ya wazazi wakizungumza na kituo hiki wamesema ni jambo la baraka lililofanywa na Profesa Melubo Kokel na kuwashauri vijana wengine kukumbuka mwanzo wa safari ya elimu yao. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Mmeona ndugu zetu wao wote wamesoma,
Naa ninye kitadua kulo alashera lang nchere loisuma pookin nisuma nkera.
tuwasomeshe watoto. Tunaposema watoto tunamaanisha watoto wa jinsia zote.
Tenikijo nkera naa nkera olayiok ontoyie.
Mimi nimemaliza nikiwa na wadada walikuwa wawili tu.
Etejo aidipa apa nanu ntoyie are ake kiata.
Sasa hivi idadi ya wanaume na wasichana inafanana,
Ore tena erisio ilayiok ontoyie naisumate.
inatia moyo sana.
Ore ina nitagol iyiok iltauja.
Darasa la saba waliomaliza nawapongeza.
Aisho ntae enashe nkera darasa naapishana naidipa.
Naamini Mwenyezi Mungu atawapeleka huko mbele.
Naa keya ntae Enkai dukuya naleng.
Ndugu zangu, tuendelee pia kusimamia mila na desturi yetu.
Lalashera lainei enkanashe. Maitasheki sii orkuak lang orrekie lang.
Inatija,
Meeta tipat.
inatija.
Meeta tipat.
Muonekano huu wote ni kwa sababu tuna kitu kimoja tunakiamini, umoja.
Amu ore ena lio pookin nalio nikidol tenakata toonkonyek naa keeta orkuak lang tipat.
Basi ndugu zangu, katika kuhitimisha yangu,
Ore tenkitabaroto aitabaya,
nimewaletea zawadi au kujibu baadhi ya changamoto hizo.
aata ntokitin nayawua pee kiwol aitong'or inyamalitin naata ena shule.
Niliambiwa na shule kwamba wana changamoto ya mwanga,
Atiaki shule meeta ewang'an.
wangependa kupata mwanga wa kuwezesha uzalishaji wa makaratasi.
Neyieu netum ewang'an, neyieu sii nitayu nkardasini naasie nkera ang mitihani onkulie baa.
Nimejibu hilo tena vizuri zaidi.
Netaasa ina tesapuk oleng. Ematosh intape etejo itinyikayie ina tena olong.
Kwenye risala walisema watu 200, waletea ya 300
Ore duo tiatua risala neyawuaki enkae toki nalang ina naata 300 enkiroshi enye.
Ya shilingi 1,400,000,
Emilion 1,400,000.
kwa maana ya jumlishia yake ile inayoitwa sola.
Ina toki naji esola taa tenkitushulare enye pookin.
Nimewaletea printer
Etejo ayawua sii enoshi naitayunyieki nkardasini.
ili wapunguze kwenda Karatu.
Pee mitokini aapuo Karatu aitayu nkardasini oonkera ang.
Nimewaletea new brand kompyuta mpya haijafunguliwa hata mimi.
Neyawua eng'ejuk nitu aikata easishoreki.
Printer hii ni shilingi 1,900,000.
Neeta ninye ina 1,900,000.
Ni Canon, aina ya Canon.
Ehe, ina taa.
Uwezo wake wa kuzalisha makaratasi kwa dakika ni kubwa sana.
Ore itayu nkardasini kumok naleng tendaika obo.
Hongereni. Lakini ili kuhakikisha kwamba wanazalisha makaratasi ndani ya muda mfupi
Kake ore peetumoki aitayu nkardasini kumok tenkata dorrop oleng,
na kwa kutambua hali ya hewa nyumbani kwetu
nayiolo sii orrekie lenkijape enkop ang nikitii,
kwamba kuna ukungu wakati fulani fulani mara nyingi sana,
nchere ketii naleng enkinuku tenkata sapuk nirobi.
hii inaweza isipate nguvu sana kufanya hivyo.
Metaa idimayu naa nelau enkolong nelau engolon.
Nimewaletea jenereta mpya,
Eyawua sii enoshi generator naitayu enkima ng'ejuk.
jenereta aina ya Honda, na nimeinunua Benson.
Etejo taa ena
shilingi 2,900,000.
Neeta milioni 2 o laki 9 najo eneret openy.
Ndugu zangu,
Emekure
nguvu zote hizo ni hawa.
Ore nena goloti pookin naa enyuata enye.
Nawashukuru vijana wakati wote kwa kweli. Tunaenda kupunguza kiasi ya changamoto hizo.
Neyieu nikintong'or imbaa kulie.
Hapo maana yake nawaachia shule wapambane na mengineyo. Lakini nikasema
Kake najo sii
kwenye eneo hili la kuwapunguzia watoto wetu changamoto ya kujiunga na form 1, form ya kwenda huko, nasema nitawahitaji watoto 10
Nejo ore tolapa liobo nayieu inkera 10
ya hawa waliomaliza leo.
Tiatua kuna taata naidipa.
Watoto watano kati ya hao
Ore inkera imiet tiatua nena
ni wale ambao wameendelea kufanya vizuri kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba.
Naa nena oshiake naasita esidai tiatua shule nkolong'i pookin aiteru endarasa le obo mpaka le naapishana.
Na watoto watano kwenye kundi hilo
Ore inkera imiet tiatua ilo turrur loonkera
ni wale ambao kuna changamoto kweli kweli za familia,
naa nena duo naata enyamali toormareita lenye nemeeta enkidimata openy.
kwamba kesho watapata ugumu wa kujiunga na sekondari,
Nchere meidim taisere ashom sekondari emelau yieunot.
watashindwa kununua tranka, watashindwa kununua uniform.
Nelaikino ainyang'u oloisanduku, Nelaikino ainyang'u irkarash.
Nasema hawa watoto hawa wote kwa pamoja
Nejo ore nena kera yiok pookin tenebo
tutamkabidhi kila mtoto,
naa eking'uraki ore enkerai pookin,
lakini ni baada ya matokeo kutoka,
teneidip matokeo aatupuku,
shilingi 300,000 kila mtoto.
Naa ekincho enkerai tiatua nena laki 3 kila enkerai tiatua nena kera 10.
Kwa hiyo hiyo listi mimi sina. Ahadi yangu ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya watoto hao kwa pamoja. Sasa ni kumwomba Mungu, kwa sababu mmeshamaliza mtihani, si ndio? Watoto wetu, si ndio?
Idipa mitihani etaa Enkai kiomonito te matokeo.
Kwamba na mimi nitapata listi hiyo kutoka kwa shule.
Kuja kumuunga mkono kwa ajili ya mahitaji haya ambayo tumesomewa au changamoto katika shule hii, na nimefuatana na wenzangu kama nilivyotambulisha. Tuna mwenyekiti wa CCM wa kata ya Mfereji. Sasa na mimi msikie nitakachotoa kwa kumsindikiza ndugu yangu ambaye nimemtembeza katika kata zote karibu Monduli na timu yake ya Ngorongoro. Hii timu ya Ngorongoro wanapaswa kupongezwa kweli kweli. Ni vijana wadogo lakini wanajitolea sana sana kuunga mkono shughuli za kijamii. Hongereni sana sana.
Matooshoki irmurran lang inkaik oleng, tupige makofi mengi sana.
Mimi na ndugu yangu huwa tuna kiwango chetu. Nikienda mahali kuna kiwango ambacho haongezi wala hapunguzi, lakini leo tumeongeza. Ninatoa kwa kumuunga mkono, nina shilingi milioni 1 hapa. Hela yenyewe hii hapa. Ahidi ya kwamba kama kuna mahitaji mengine ambayo yatakuwa yamepungua, tutawasiliana na profesa, tutaendelea kuwa walezi wa shule hii. Asanteni sana.
Ndugu zangu walimu, tunawashukuru sana kwa kumwalika Profesa Kokel. Ni matunda ya Ngorongoro, ni matunda ya Mokilal. Ninaamini kwa jambo ambalo ataenda kulifanya leo, ninyi mtafurahi. Mimi naomba nitoe ahadi kwa mwanafunzi ambaye atafanya vizuri, nitakuja na Profesa Kokel kwa ajili ya kutoa zawadi kwa mwanafunzi ambaye atafanya vizuri shule ya msingi Mokilal.
Shule ya msingi Mokilal imekuwa na matarajio mbalimbali kama ifuatayo. Moja, kuendelea na ufaulu wa wastani wa daraja A, B na C ambapo kwa mwaka jana, mwaka 2023, tulitimiza lengo hili. Mbili, kuendelea na ufundishaji wa wanafunzi kwa muda wa ziada jioni. Tatu, kufunga nishati ya umeme wa jua katika majengo ya shule ili kusaidia mwanga katika mazingira ya kujifunzia usiku wakati wa kambi za maandalizi ya mtihani, uchapishaji na mtihani wa kujipima ambapo mpaka sasa hatujatimiza lengo hili. Nne, kuongeza wahitimu wa kujitolea kukidhi uhitaji wa wanafunzi ambapo tumefanikiwa kupata walimu watano. Tano, kupata mashine kwa ajili ya utunzaji wa taarifa na uzalishaji wa mtihani ambazo ni tarakilishi mpakato, laptop.
Printer, ambapo mpaka sasa hatujatimiza lengo hili. Sita, kuendelea kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi, ambapo bado kuna mapungufu kwa kiasi kikubwa kuwapatia wanafunzi chakula. Hitaji letu ni magunia 133 kwa mwaka. Tayari tuna magunia 46, tuna upungufu wa magunia 87 ambayo ni sawa na thamani ya shilingi 5,655,000. Saba, kupata madawati 222 ambapo mpaka sasa tumepata madawati 110. Bado tuna upungufu wa madawati 112 ambayo ni sawa na shilingi 7,280,000. Mafanikio. Shule imefanikiwa kuwa na ufaulu mzuri kwa muda mrefu kwani walimu wanajituma sana kuhakikisha wanatimiza kile walichoamua kufanya katika kujilenga taifa kwa kutoa elimu bora na maarifa kwa wanafunzi. Pili, shule yetu pia imefanikiwa kutumia muda wa ziada kufundisha wanafunzi wa madarasa ya mtihani na kutoa majaribio siku za Jumamosi. Tatu, shule imefanikiwa kupata walimu wa kujitolea watano na tunashukuru sana wazazi kwa mchango kwa ajili ya walimu hao kujikimu.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Barare, ni mkazi wa kijiji cha Mokilal, kata ya Ngorongoro, kitongoji cha Olodo. Tuko hapa leo katika shule ya msingi Mokilal tukisherehekea mahafali ya wanafunzi waliohitimu darasa la saba. Katika mahafali haya ambapo mgeni rasmi alikuwa ni ndugu yetu Profesa Kokel Melubo. Profesa Kokel Melubo ni mzaliwa wa kijiji hichi na hapa tulipo ndiko chimbuko lake, ndiko mwanzo wake. Anaanzia shule ya msingi hapa mpaka akamaliza darasa la saba. Heshima hiyo alionayo ameanzia hapa mpaka sasa anaitwa profesa. Amekuja hapa kuwa mgeni rasmi na tunamshukuru Mungu. Amefanya mambo makubwa kwa ajili ya shule hii, mambo ya kukumbukwa. Changamoto zote ambazo zilijitokeza katika ya shule hii amejaribu kusolve kwa hatua kubwa. Ameleta printer, ameleta generator, sola kubwa ya watts 300. Itakuwa sasa ahueni kwa walimu wa shule ya msingi Mokilal ambao huwa wanategemea kwenda kutoa makaratasi photocopy Karatu. Leo sasa elimu aliyeipata imesaidia shule hii, sasa hao walimu na wamepunguza huo mzigo. Nacho wasihi wasomi wengine na huko mliko mkumbuke nyumbani. Chimbuko letu ni hili na lazima tukumbuke kwamba huu ndio mwanzo wetu. Kazi zetu tulizonazo tumezipatia, hiyo elimu tumeipatia hapa mwanzo. Shughuli zote tunazozifanya na elimu zetu zote tulizonazo mwanzo ni hapa. Kwa hiyo tukumbuke nyumbani. Sasa kakangu Profesa Kokel na tumekuwa naye katika hatua nyingi. Ni jambo kubwa amelifanya, jambo la kukumbukwa na kuigwa kwa vijana na wasomi wote wa jamii ya Maa.
Naitwa Naama Ilepere Oloje, mzaliwa wa Ngorongoro, kijiji cha Mokilal. Nimezaliwa hapa na nimesoma hapa Mokilal. Hii shule hii ambayo Profesa Kokel amesoma, ila profesa alikuwa mdogo wetu, sisi tulikuwa tunatangulia kwake, lakini sisi hatujapata kuendelea, ila yeye ameendelea, amekuja kuendelea nyuma yetu. Profesa Kokel mimi nachukulia kama mdogo wangu mpendwa sana. Wazazi wakae vizuri na watoto wao, kwa sababu kuna changamoto ya maisha. Mtoto anaweza akamaliza la saba lakini asipate kuendelea. Mimi nawasihi wamama, wazazi wote washike walee watoto wao katika kusoma, kwa sababu sasa hivi wakienda huko vijijini wanapata changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi nawasihi wazazi kwamba watoto wakienda manyumbani waweke malezi haya ambayo wako mikono ya walimu, walee, waweke tuition, yani wasimpe nafasi wa kusahau nini ile elimu. Mimi nawasihi wazazi wote na nawasihi pia walimu wao, kama kuna namna ya kufuatilia, wafuatilie ili watoto wasiende Kosa hii shule tunayotaka waende na watoto wetu, hiyo idadi waliyosema, hiyo 300,000 waliotoa inasaidia kabisa, kwa sababu inamfanyia mtoto shopping, inamaliza, inampushi mzazi. Kama alikuwa hana nia, hiyo nia itatokea kwa sababu amepushiwa kitu kidogo.